Miwili, mwingine umri wa miaka 7. Nimeamrishwa kwa macho yao wakiona nikitolewa nje ya nchi bila kuwa na hatia yoyote, bila kuwa na kesi yoyote, kwa sababu nisizozijua mimi. Na hata tulipouliza sababu ni nini, hakuna ambaye alijitokeza kusema sababu ni nini. Ya, nafikiri ninamwomba mama, ikiwa kilio cha mwanao, kilio cha kiboko ya wachawi kinaweza kufika mahali ulipo. Ninatamani kurudi Tanzania, niungane na mke wangu, niungane na watoto wangu, lakini pia natamani pia niungane na watu wa Mungu ambao Mungu aliniinua kwa ajili yao. Yes. Watu wamenisingizia vitu vingi, wamevijengea hoja, wamevitengeneza vitu vingi, masuala ya kutoza vingilio, masuala ya uchonganishi, vitu ambavyo mimi sijawahi shtakiwa na mtu yeyote kwamba nimewahi kumwibia fedha. Labda wakitokea ni watu ambao wametengenezwa. Mimi sijawahi kushtakiwa na mtu yeyote, nachonganisha mtu yeyote, lakini kwa sababu ya ugeni, unajua ukisha kuwa mgeni unakuwa hauna tena haki popote. Mgeni anaweza kufanya chochote na yes, na hii pengine aweza ikawa inaleta taswira fulani hivi, tafsiri fulani ambayo sio nzuri kwa dunia ya sasa na kwa nchi ambayo ni nchi ya kistaarabu sana kama ya Tanzania, kumfukuza mtu ambaye hatia hana kabisa. Kwa hiyo